الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillah. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, fa inna ahsana kalami kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu watukufu Waislamu, mnazihusia nafsi zenu sambamba na kuihusia nafsi yangu katika jukumu kubwa na zito, jukumu ambalo linahitajia utayari, yani uwe tayari, na kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Na si jingine ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Allah amesisitiza jambo hilo aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wanalazimiana na kumcha Allah ndio wenye garantia kufaulu. Hakika ufaulu ni kwa wacha Mungu tu. Ndugu zangu katika imani, maendeleo, hatua kutoka kimaisha si kama tunavyofikiria ndugu zangu, kwa kuwa na mali nyingi, kwa kuwa umewekeza sehemu mbalimbali, una nyumba kadhaa, mashamba, maduka, ukaona kwamba hapo umeendelea, umetoka kimaisha na mambo yako mazuri. La, hayo ni maisha tu ya ulimwengu.
Yana nihaya, yana mwisho, na wala sio kuendelea kwa uhakika kabisa. Nitakupeni aya moja. Allah tabaraka wa taala anasema, wajia yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Siku ya Kiyama, wakati jahannam itasogezwa, italetwa karibu, siku hiyo kila mwanadamu yatadhakkaru al-insan, mwanadamu atakumbuka alichokiacha na alichokichukua, lakini kukumbuka kwake kutamsaidia nini? Atakuwa ni mwenye kujilaumu. Sizani maneno ambayo anayojilaumu haya, ya laitani qaddamtu lihayati, ni heri mimi ningeliyatafuta maisha yangu. Na huyu mtu analalamika hivi, alipofariki ameacha nyumba, pengine na magari, mashamba, maduka. Kaenda mbele ya Allah, chakula hakimsumbui, lakini anajuta, sema ni heri ningelitafuta maisha yangu. Kwa sababu ndugu zangu, haya si maendeleo, lakini maendeleo hakiki ni wewe kufikia daraja ya uchamungu. Na haya mambo ya kiulimwengu yanaweza kukusaidia wewe kukufikisha huko. Allah anasema subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, afaman wa'adnahu wa'adan hasana fahuwa laqihi, au kama qala azza wa jalla, hivi yule ambaye tumemwahidi ahadi nzuri ya kuingia peponi na akaingia katika pepo ya Allah, kaman matta'nahu alhayata dunya, hivi anaweza akawa sawa na yule ambaye tulimfungulia dunia ikawa mambo yake mazuri, thumma yawma alqiyamati min almuhdarin, lakini siku ya kiyama akawa ni katika watu wa motoni. Kafunguliwa vizuri, mashallah. Kwa hiyo kabla sijaingia katika hutuba yangu, ningelipenda kuhusia jambo hili. Tumche Allah tabaraka wa taala ili tuweze kufaulu na kuweza kupata maendeleo yaliyo ya kweli mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, innal ulama wad-du'at ila Allah dawran adhima, wanawachuoni pamoja na walinganizi katika njia ya Allah wana nafasi kubwa sana fi ta'aziz al-Islam, katika kuujenga Uislamu. Dhalika biannahu, imekuwa hiyo kwa wanazuoni kwamba ni watu watukufu na maduati na walinganizi, ni watu wenye nafasi kubwa, kwa sababu wao almasabihu almudhi'a linnas, kwa sababu wao ndio taa inayowaangazia watu. Maulama na walinganizi ndio taa ambayo inayowaangazia watu. Addaluna ala siratil mustaqim, wanazuoni ndio wanaojulisha watu njia iliyonyooka pamoja na walinganizi wao. Fi dhulumati dunia, katika giza la ulimwengu. Almuhadhiruna min masaidi shaitani wa turqiha, wanazuoni na walinganizi kwa hakika ndiyo ambao wanaowatahadharisha watu kutokana na mitego anayoitega shetani na njia zake. Fadauruhum fil mujtama'i, wanazuoni pamoja na walinganizi wa njia ya haki katika jamii kwa hakika wana nafasi kubwa na tukufu fi khidmati lmujtama'i, katika kuihudumia jamii, katika kuihudumia jamii. Annahum warathatul anbiya, wanawazuoni pamoja na walinganizi wao hawa ndio warithi wa mitume, kwa sababu fi taghyiri, katika kuleta mabadiliko, wal islah, na kutengeneza, bima yaqumuna bihi, kwa sababu ya yale wanayosimamia wanazuoni pamoja na walinganizi, min juhudi albayan wal balagh, katika kufanya juhudi kubwa za kubainisha na kufikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Na si hivyo tu, bali na kunasihi na kuwaongoza watu na kuwachukua watu kuwapeleka katika njia iliyonyooka. Alulama, Waduat, wanawazuoni pamoja na walinganizi. Wanawazuoni ni akina nani? Idha utliqa lafdhu ulama fa innahu la yansarifu, linapotamkwa neno al-ulama ambayo mufradi yake ni alimu, wakiwa wengi ni ulama. Hawa maulama, inapotamkwa neno ulama, basi neno hili huwa haliendi mbali wali halikai kabisa pembeni ya wanawazuoni wanaokusudiwa wanawazuoni wa kisheria wa dini ya Uislamu, kwa sababu ulama nauan, wanawazuoni wapo design mbili. Kuna wanawazuoni ambao wao ni wa mambo ya sheria ya dini ya Uislamu, na kuna ambao mambo yao wao ni masala ya kidunia ya kiulimwengu, ikiwa masala ya utabibu na mambo mengineyo. Kwa hiyo inapotamkwa ni ulama, ujue kwamba ni watu ambao waliojikita katika kuihudumia dini, ambao wao ndio warithi wa mitume alayhi wassalatu wassalam. Ulama man wahaba nafsahu lililm, ni yule ambaye aliyeitolea nafsi yake kabisa kwamba yeye kazi yake ni ilmu tu, wabadala lahu, na akafanya juhudi kubwa fi majali muayyan, katika fani maalumu au iddat majalat, au katika fani mbalimbali. Na huyo mwanazuoni yakunu mutaammiqan fi majali, anakuwa amejikita haswa katika jambo lake, arifan biusulihi wa furu'ihi, akawa anayafahamu misingi yake pamoja na matawi yake. Hivyo basi alalimu bi shar'i llah, mwanachuoni mwenye kuifahamu vizuri sheria ya Allah, la budda an yakuna aliman, lazima awe ni mjuzi bilmasaili ma adillatiha, kwa mambo mbalimbali na dalili zake. Hao ndio wanazuoni. Ama maduati, walinganizi, ni wale ambao wanaochukua ilmu kutoka kwa wanazuoni wakaizagaza kwa watu, wakawa ni wenye kuitolea mawaidha, hutuba mbalimbali kama hivi, kalima mbalimbali na miongozo mbalimbali. Hawa kazi yao sio kubwa kama waliokuwa nayo maulama. Hata hao maduati, ulama ndio maduati, na hao maduati nao ambao walinganizi, cheo chao hakijawafikia hawa ulama, kwa sababu hawa walinganizi wao wanachukua masaili mbalimbali, mambo mbalimbali kutoka kwa hao wanawazuoni wakubwa ambao ni kutegemewa. Kwa hiyo hawa ndio walinganizi. Lakini tufahamu kwamba wanawazuoni pamoja na walinganizi wa sheria ya Uislamu katika kuhudumia Uislamu ni jambo muhimu sana. Tusichukulie kwamba wamelisimamia jambo ambalo labda hawana kazi, hawana la kufanya. Hapana, kwa hakika wanasimamia jambo kubwa na zito na lenye utukufu katika umma wa Kiislamu, kwa sababu wao ndiyo mambo yananyooka na umma unanyooka. Hawa maulama ya kidunia na kiakhira, na hawa na maulama wanazuoni pamoja na walinganizi, hawa ndio wenye kuwajulisha watu njia ya haki, wenye kuamrisha watu na wenye kuwahadharisha watu kutokana na mambo mbalimbali ya munkari, na ni wenye kukataza juu ya mambo maovu kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa wanazuoni kazi yao waliosimamia ni kazi kubwa ambayo inahitajia kutambulika na jamii. Walinganizi ambao wanawasaidia wanazuoni katika kufikisha kwa jamii, nao vile vile wana nafasi kubwa katika jamii. Nitakutajieni baadhi ya mambo ambayo wanayoyasimamia wanazuoni pamoja na walinganizi wao. Katika miongoni mwa mambo ambayo wanazuoni pamoja na walinganizi wanayasimamia katika jamii ya Kiislamu, naqlul ilm, taalimu nasi alislam, ni kuwafundisha watu Uislamu, kwa sababu mitume ameshafariki, hayupo tena. Kwa hiyo hawa wanazuoni ndio wenye kubeba dhima ya mitume, kwa sababu wao ndio mirathi ya mitume. Kwa katika miongoni mwa mambo ambayo wanayafanya wanazuoni pamoja na walinganizi ni kufundisha umma wa Kiislamu, ni kuwafundisha Waislamu Wa hadha huwa a'dham dawrihim, na hii ni katika nafasi yao kubwa, yani katika nafasi zao zote wanazuoni, hii ndio yenyewe haswa lengo haswa la kuwa wao kuwa ni wanazuoni pamoja na walinganizi wao. Katika pia miongoni mwa kazi wanazofanya wanazuoni, naqlul ilmi wal ijtihad, wao ni kuchukua ilmu kwenye Qur'an na kwenye Sunna. Ndio maana tunasema kwamba sisi tunafuata Qur'an na Sunna ala fahmi salafi salih, tunaifuata Qur'an na Sunna kwa kuangalia ufahamu wa wema waliotangulia maulama. Kwa hiyo hawa maulama katika miongoni mwa kazi zao kubwa na nzito ni kutoa ilmu ndani ya Qur'ani na Sunna na juhudi mbalimbali kuwafikishia jamii, kwa sababu jambo la kutafuta ilmu kama hili ni jambo ambalo linatosheleza kwa baadhi ya watu wanapolisimamia, na hawa wanawazuoni ndio wenyewe haswa ambao wenye kusimama katika jambo kama hili. Pia katika miongoni mwa mambo yao wanawazuoni ni kuipeleka ilmu kwenda kwa vizazi vinavyokuja. Naqlul ilm ni kuichukua ilmu lilajyali alqadima, kwa ajili ya vizazi vinavyofuata. Wanazuoni wanafanya hii kazi, kuchukua ilmu na kuihifadhi kwamba hata vizazi vinavyokuja waendelee kufaidika na ilmu, kwa sababu wao ndio warithi, na ilmu ya manabii ni urathi kwa umma, na wao ndio wameichukua ilmu hiyo. Kwa hiyo wao katika miongoni mwa makazi zao ni kuihamisha ilmu iwafikie vizazi na vizazi. Na ndio maana sisi tumepata ilmu hizi za kufahamu kuswali, kufunga, kwa sababu imenakiliwa na wanawazuoni, tunaikuta ipo na tunafundisha. Haya ni katika mambo wanayoyafanya wanawazuoni. Na si hivyo tu, bali wanawazuoni katika mambo wanayoyafanya pamoja na walinganizi wao ni kufanya jitihada, juhudi katika masaili mapya, katika mambo mapya yanayojitokeza katika zama, kwa sababu kila siku yanadhihirika mambo mapya ambayo yanahitajia ufahamu wa ndani na ilmu ya juu. Wanawazuoni hawa wanayasimamia. Leo hii kumejitokeza mengi kama mambo ya picha, wakati wa Mtume hakuwepo, lakini amekuja wakati huu. Je, wanawazuoni wafanyeje, wasemeje? Ndio unakuta kuna khilafu, hawa wanasema yafaa, hawa wanasema haifai. Hawa ndio wanawazuoni kazi yao. Hii ni kazi ya wanawazuoni katika jamii ya Kiislamu. Bali vile vile wanawazuoni katika miongoni mwa kazi zao, irshadu nas, ni kuwaongoza watu fil fitani, katika fitna zinazojitokeza katika umma. Fitna haikwepeki. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Allah ambaye kaumba uhai na umauti, khalaqa almauta wal hayata, ameumba umauti na uhai ili awajaribuni, awaingize kwenye mtihani, aangaliwe nani mwenye matendo mema. Bali Allah anasema katika sura Ankabuti, ahasiba an-nasu yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi watu wanadhania ya kwamba wataachiwa tu wao kusema tumeamini, sisi ni Waislamu, sisi ahlu sunna, alafu wasiingizwe kwenye fitna, kwenye mitihani. Allah anasema walaqad fatanna alladhina min qablihim, tumewaingiza katika mitihani, katika fitna waliopita kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Allah atawafahamu waliokuwa ni wa kweli, wala ya'lamanna alkadhibin, na Allah atawajua wale ambao ni waongo. Kwa hiyo katika hali inapojitokeza kama hivi, hawa wanazuoni katika nafasi yao wanasimama katika kuwaongoza watu, kwa sababu unaambiwa kwamba fitna ilivyo inapoingia, basi kila alimu anaijua, kila msomi anajua kwamba hii ni fitna hii, na inamchukua kila yule ambaye kwamba ni jahil, hajui, hana utambuzi wa mambo, huyo fitna inamchukua kama ilivyochukua fitna ya ujadida wengi miongoni mwetu. Hii ni fitna ya ujadida imeingia, lakini imewachukua wengi miongoni mwetu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kukosa utambuzi na kufahamu uhalisia wa mambo jinsi yalivyo. Kwa hizi ndio kazi ambazo kwamba wanazifanya wanawazuoni, kwa sababu wanawazuoni ndio wenye kuwa na uwezo wa kufahamu na kupambanua fitna kama walivyoipambanua kina Abdul Muhsin Al-Abbadi na kina Bakari bin Abdullah Abu Zaidi na kina Sheikh Al-Uthaymeen na wengineo wamezipambanua vizuri sana fitna za ujadida. Akwali zao zimejaa nyingi, si wakati wake kuzisoma hapa, lakini waajila ulama kama hawa wameziweka wazi. Huyo Abdul Muhsin Al-Abbadi ndio wamezichambua vizuri mno. Sasa hii ndio kazi ya maulama, ndio kazi ya wanaozuoni wanaoifanya katika kuihudumia jamii. Pia vile vile wanaozuoni katika miongoni mwa mambo ambayo wanayasimamia katika jamii ni kuwabainishia watu usahihi wa dini. Wanaozuoni kazi yao ni kuwabainishia watu dini sahihi ni hii, mtizamo sahihi ni huu, msimamo sahihi ni huu, kama walivyokuwa wanaozuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wenye kubainisha aqaidi mbalimbali, wenye kubainisha masaili mbalimbali. Hakuna jambo ambalo wameliacha isipokuwa wameliweka wazi. Hizi ni kazi ambazo wanazozifanya maulama wanaozuoni. Hizi ni kazi ambazo zinazofanywa na wanazuoni katika kuihudumia jamii, katika kufikia hatua ambayo watu wanaweza kubainikiwa na njia iliyokuwa ya sawa. Lakini vile vile katika zama hizi zetu ambazo ndo zinahitajia zaidi kubainishiwa haya mambo, kwa sababu wenye kufuatwa wamekuwa wengi na wenye kudai kwamba ni wasomi wamekuwa wengi, na imekuwa ni shida ndani yake kufahamika wale wanaozuoni hasa wa Sunna wal Jamaa kwa watu wengi sana, kwa sababu ya watu kutokufahamu mambo mengi ya dini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo amepokea Abi Huraira radhiallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema sayati ala ummati zaman. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kutakuja zama katika umati wangu, takthuru fihi alqurra, watu wanaosoma Qur'an watakuwa wengi sana, yani Qur'an itakuwa kama vile kawaida tu. Wataqillu alfuqaha, lakini wajuzi wa dini, wasomi wa dini watakuwa wachache. Wayuqbadu alilm, na elimu itakuwa ni yenye kuondolewa. Wayakthuru alharaj, na kutakithiri sana haraj. Masahaba neno hili likawaponyoka, wakawa hawafahamu. Qalu wama alharaj ya rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, haraj ni nini? Mtume akasema alqatlu bainakum, ni kuuana baina yenu. Thumma yati baada dhalika zaman, kisha baada ya hapo zitakuja zama ambazo yaqra'u alqur'ana rijalun, watu watakuwa wanaisoma Qur'ani, la yujawizu taraqiyahum, lakini haingii hata kwenye vifua vyao. Wanaisoma vizuri kabisa, lakini haipenyi kwenye nyoyo zao. Thumma yati zaman min ba'd dhalik, kisha zitakuja zama baada ya hapo, zama ambazo kwamba yujadilu almunafiqu alkafiru almushriku almu'mina bimithli ma yaqul, kutakuja tokea wanafiki watakuja kutokea na makafiri na washirikina, watakuja kujadiliana na muumini wa kweli, lakini watamjadili kwa njia gani? Watatumia Qur'ani na Sunna. Yaani mtu ni mushriki, ni kafir, ni munafiki, lakini atatumia Qur'an na Sunna kujadiliana na muumini wa kweli. Hizo zama ndio tulizokuwa nazo sisi. Kwa hiyo katika imani, wanazuoni wana kazi kubwa wanaoifanya katika jamii yetu, na miongoni mwa kazi zao, innal ulama wad-duat, wanawazuoni pamoja na walinganizi wao, yajitahiduna fi da'wati ila taqwiyati awasil uquwa, wanafanya kazi kubwa ya kutengeneza udugu baina ya Uislamu. Wanafanya kazi kubwa ya kutengeneza udugu baina ya Waislamu na kuuhisha udugu na kufungamanisha udugu wa Kiislamu, kwa sababu Waislamu katika zama hizi wapo katika hali ya kuhitajia mno ya kupendana na kushikana pamoja, kwa sababu ya kuondoka ule undugu wao na kuwa ni udhaifu mapenzi yao baina yao, kwa sababu yale yaliyomo baina yao. Kwa wanazuoni wanafanya kazi ya kutengeneza nyoyo za Waislamu. Kuna masaili ambayo yataleta kitu ambacho nyoyo zitafarikiane, wanafanya kazi kubwa kuziunganisha na kubainisha mambo kama hayo. Lakini wale ambao kwamba katika nyoyo zao kuna maradhi, basi inakuwa ni bure, wanakuwa ni wenye kuingia katika mizozo na kufarikiana na ndugu zao katika imani. Kwa hiyo wanazuoni wanayafanya haya Kutengeneza udugu ambao uliojengwa katika misingi ya Kiislamu, tena katika ya manhaji ya salafu saleh. Sio udugu tu unaonadiwa na baadhi ya watu, tuwe ndugu kama mashia, wanakazana kudanganya watu, wao tuwe pamoja. Sisi hatuwezi kuwa pamoja na mashia, kwa sababu mashia sio Waislamu. Mashia kafara, ni watu ambao waliokufuru, na kufuru yao ni bawah, iko wazi wala haijajificha. Kwa hiyo wanazuoni wanafanya kazi kutengeneza udugu baina ya Waislamu na kuondoa yale mafasidi yenye kuharibu udugu baina ya Waislamu. Lakini zangu katika imani, tufahamu ya kwamba si wanawazuoni wote, na hili pia nalo nataka mlishike vizuri. Kama tulivyoona hapa, wanawazuoni na walinganizi kazi zao, juhudi zao wanazozifanya, lakini sio wote. Barakallahu li wa lakum wa astaghfirullah alazim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa amtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'zima li sha'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwanihi, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa usi binafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, ninawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jukumu la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tufahamu ya kwamba mafanikio yetu yapo katika takwa. Ndugu zangu, tulikuwa tukizungumzia nafasi ya wanawazuoni katika jamii pamoja na walinganizi, lakini tumeishia katika kipengele cha kusema kwamba si wanawazuoni wote wanaofanya kazi hiyo. Wanawazuoni wamegawanyika katika sehemu kuu tatu, na hilo likamate, lishike vizuri hilo. Wanawazuoni wapo wa aina tatu. Kuna mwanachuoni ambaye yeye ni rabbani, ni mlezi sahihi wa dini. Yeye ni mwanazuoni la yakhafu laumata laimi, haogopi lawama la mwenye kulaumu. Anaielekeza njia ya Allah, anaelekeza manhaji sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pasi na kuogopa chochote, maadamu yupo kwenye haki. Hawa ni wachache, wanazuoni hawa ni wachache. Na ukimuona mwanachuoni huyu mshike vizuri, kwa sababu huyo ni katika wale wanazuoni ambao waliotakikana katika ulimwengu wa Kiislamu. Lakini pia vile vile kuna wanachuoni yeye alulamau daula, ni mwanachuoni lakini yeye ni mtu ambaye amesimama upande wa serikali, amesimama upande wa serikali, basi yuko tayari kuiharibu Qur'ani, yuko tayari kuharibu mafunzo, atasema kwa jina la Yesu naomba, haoni shida kabisa. Huyo ni ulamau daula, ni mwanachuoni lakini yeye yupo kiserikali zaidi, yuko upande wa serikali. Inavyotaka serikali ndivyo atakavyofutu yeye. Kaida yeye kazi yake siku zote ni kuiridhisha serikali imuone kwamba ni mzuri na anafaa. Wanazuoni kama hawa wapo wengi na wanahitajia kuchukua tahadhari, ndugu zangu katika imani. Wanahitajia tahadhari kubwa mno wanazuoni kama, na tunao na wapo katika jamii zetu. Lakini pia vile vile kuna wanazuoni alulama ulimujtama, kuna wanazuoni ambao wao wanaendana na jamii, wanaendana na jamii, yani wao kazi yao ni kuiridhisha jamii, hawataki wakosane na jamii, hawataki waharibu mapenzi yao na jamii, hawataki kusemwa na jamii. Kwa hiyo vile jamii ilivyo na yeye ndivyo atakavyokuwa. Si mkemeaji, si msemaji, yeye yuko kimya, lakini alimu, Allah amempa ilmu, lakini kimya. Jamii inapotea, fitna zimeingia, hasemi, anaogopa kutukanwa. Si kutukanwa, subhanallah, unaogopa kutukanwa. Wanazuoni wa kweli haogopi kutukanwa. Ikiwa ametukanwa Allah subhanahu wa ta'ala na watu madhalimu makafiri kwa kumsema Allah vibaya, wala hawaogopi. Wanasemaje makafiri? Inna Katika aya ambayo Mayahudi anamwambia kwamba Allah eti mkono wake umekunja, bali yadahu mabsutatani, bali mikono yake miwili Allah imenyoka, yunfiku, anatoa anavyotaka. Yani wamekosa adabu, wanafikia hatua wanamsema vibaya mpaka muumba mbingu na ardhi. Lakini si hivyo tu, kipenzi chetu na mitume wote waliopita wametukana, wamesemwa kwa sababu ya kukemea maovu na mukhalafa katika jamii zao. Wameitwa wachawi, wameitwa majina mbalimbali ya ovyo ovyo, lakini utamkuta mwanachuoni huyu ametulia kimya, sema mimi sitaki kutukanwa mimi, aka sitaki kutukanwa. Hutaki kutukanwa, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, lima ma qulta kadha wa kadha, kwa nini hukusema hivi na hivi? Kuntu akhsha nas, nilikuwa naogopa watu. An ahaqu, Allah atasema mimi nina haki zaidi ya kuogopwa kuliko watu wanavyoogopa. Ndio Allah akawasifia waja wema kwenye Qur'ani kwamba la yakhafuna laumata laimi, hawaogopi lawama la mtu. Leo mtu kusimama kuitetea haki na anajua kabisa kwamba hii ni haki, lakini kusimama kuitetea haogopa kwamba nitashambuliwa, nitatukanwa, nitasemwa. Unaogopa kusemwa? Unaogopa kusemwa? Wewe umesemwa kabla hujazaliwa. Si watu wamekusema kabla hujazaliwa, ana mimba, ana mimba, mimba yake kubwa. Wanza kusema uko tumboni, sheikh wasema mimba yake kubwa kama hujazaliwa. Kwa hiyo usiogope kusema, kama ni haki unaifahamu, simama uibainishe kwa watu, uwaambie watu, uwaelekeze watu, kwa sababu kazi ya maulama panapotokea fitani ni wajibu wao kusimama kuubainishia jamii, jamani, ni hivi, ni hivi. Kwa hawa ni wanazuoni tunao katika jamii zetu, yakhafuna laumata laimi, wanaogopa malawama yenye kulaumu, wanaogopa maneno ya watu. Huyu si katika wanazuoni ambao watakiwa uwasikilize, wanaweza kwa kuingiza kwenye jahannam pasi na mwenyewe kujua. Pia wakati mwingine kwa kulinda vyeo vyao, kwa kulinda heshima zao, kwamba mimi nikisema jamii itanigeuka, itanisema, heshima yangu itaondoka, utukufu wangu utakuwa haupo tena, anashindwa kubainisha haki. Hawa ni aina ya wanazuoni ambao watakiwa ujiepushe nao. Lakini pia ndugu katika imani, hunaka kuna wanazuoni wengine hatujui tuwaweke fungu gani. Kuna walinganizi wengine hatujui tuwaweke fungu gani katika haya mafungu matatu. Je, itakuwa ni mwanazuoni rabbani au mwanazuoni wa daula ama mwanazuoni wa jamii? Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya walinganizi katika zama zetu hizi, Allah waongoze, tunawaona kwamba kwa masikitiko makubwa wamesimama kidete katika kuvuruga na kuchangua udugu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa waliokuwa nao na kuingiza mipasuko, na wakawa wanapulizia moto na kuchoma udugu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa na kutengeneza utaasubu, ubaguzi wa kimadhehebu ama wa kimsimamo wa kirai. Tena wakatengeneza vikundi mbalimbali katika kuuhisha mambo kama hayo. Zipo katika zama zetu, wapo walinganizi ambao wanafanya kazi hiyo, wanaharibu udugu wa Kiislamu, udugu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, kama vile majadida. Hilo liko wazi. Leo Ahlus Sunnah wal Jamaa tafarraqu bisababi haulai salafiyuna jadida. Leo Ahlus Sunnah wal Jamaa wameachana kabisa, wamekimbiana kwa sababu ya hawa majadida. Hili liko wazi. Sasa hawa si tuweke fungu gani? Wana maziki umma. Na kinachotokea sasa, jambo kama hili linasababisha mpasuko, na mpasuko huo inatokea firqa katika safu za Sunna wal Jamaa. Na si hivyo tu, bali kinachofuata sasa kwenye mipasuko hiyo, shahana, mifundo, baghdha, chuki. Na ndio iliyopo sasa hivi, chuki baina imeingia kwa sababu ya majadida, kwa hoja jitafia, kwa hoja ambazo hazikubaliki, ambazo ndani yake ni masala ya fariia, ni masala ambayo ya jitihadi, ni mambo ambayo kwamba mtu anaweza akajitahidi akapatia akakosea.
Leo tumeona kabisa baadhi ya walinganizi wa kijadida akipata upenyu tu hapa msikitini, mkimpa kijinafasi tu hapa, basi hapo hapo atatafuta njia ya kupasua watu hapa msikitini. Tumeona kwenye misikiti mingi na tumepeleka nusura sehemu nyingi, tumewatoa huko. Tumefika katika vijiji, yeye pengine ndio mwalimu awapasua watu, yeye baada ya kuwatengeneza yeye ndo anawapasua. Nusura ikawafikia watu wengine wakaondoka, watu wakarudi, wakaendelea na harakati zao za Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo akipata fursa kama hizi ndizo anazozitumia katika kuugawa Uislamu. Hasa hawa nao pia wanahitajia tahadhari. Hatujui tuweke katika kundi gani la wanachuoni hawa aina tatu. Labda tuwaingize kwenye kundi la nne wanaoitwa almuwaswisuna fi suduri ahli sunnati wal jamaa, watu wenye kutengeneza shaka na wasiwasi kwenye nyoyo za ahlu sunna wal jamaa. Tuweke kwenye kundi hilo. Tukiwaweka kwenye kundi hili itakuwa tumeweka sehemu nzuri kabisa. Kazi yao ni kuingiza shaka, kuingiza shaka kwenye nyoyo zenu ahlu sunna wal jamaa, kwamba hampo kwenye manhaji nyinyi. Kuna watu huwa wanatutaja kwenye manambiri zao na kwenye mihadhara yao. Sisi pia wataona ni hekima kuwataja. Kasim Mafuta alipokuja hapa Tanga alikuja na msimamo taasisi haramu, akaweka paka na mhadhara tangamano. Nyinyi mashahidi ambao watu wa zamani kama mpo hapa, sasa zamani sana 2007 ile 7 na 8 7 mjuzi tu, kaweka mhadhara mkubwa, taasisi haifai, haram, inagawa Waislamu. Mnajua kilichoendelea? Kasim Mafuta sasa hivi ana taasisi yaitwa Ibn Taymiyyah, iko Pongwe. Nataka muwapime huyu ni mlinganizi, si katika wanazuoni. Kasim Mafuta ni katika walinganiaji, hamo katika fungu la maulama, sababu yeye ananakili, anafanya istinbat, wanazuoni wamesema nini, wamefanya nini, naye anachukua anakuja nacho. Alipokuja na haya akawa kile alivyoelezwa haelewi, haelewi kinachoambiwa yeye. Taasisi haramu bwana, inagawa Waislamu. Leo ana taasisi Ibn Taymiyyah. Sasa hebu wewe ingiza akilini mwako, huyu si alikuwa atuambia haifai, na kwani leo anayo yeye? Wanachama haramu, yeye ni mwanachama namba moja leo hii, ni mwanachama namba moja wa taasisi yake. Nataka kuambieni kitu, huwezi kuwa na taasisi kama huna wanachama wa taasisi. Kalla au kathur, wawe ni wachache ama wawe wengi, hata kama mko watatu, nyinyi ndio mtakuwa wanachama hiyo taasisi yenu. Sasa ulichokifanya kina Kasim Mafuta, ule wanachama wakaufanya ni memba, idadi tu ya watu wake anaowataka yeye, kama ni watano sita basi, alafu wengine huku akawafanya wapambe, ni wanachama hewa wapambe, lakini yeye wanachama anao na katiba pia anayo. Kama katiba iliyoko ya taasisi ya Answari, yeye pia katiba anayo, na tunayo sisi kopi yake, tunayo katika ofisi zetu. Sasa hawa ni wanazuoni ambao wanahitaji kuchukua tahadhari. Alikuja hapa jicho la mtoka, picha haram haram haram. Leo asikii kwa atoa fatwa asema masala ya picha ni masala ya ikhtilafu. Kumbe haramu inakwenda pia inakuwa ikhtilafu, baada ya uharamu inakuja ikhtilafu. Sasa eti picha ni haramu, haifai. Sheikh Allah mrehemu akafafanua vizuri sana, vizuri sana, akasema hili ni jambo la ikhtilafu la wanazuoni, lakini kuna ambao wanaokubali. Sheikh yeye msimamo wake upo upande wa wale wenye kukubali. Yeye kakataa kabisa, hata khilafu alikataa kwamba hakuna khilafu. Leo asema masala ya picha yana ikhtilafu baina ya ulama. Subhanallah, hawa ndio wale walioubeba vyeo vya kuwa kwamba ni katika ulama, kumbe ni katika maduati. Mtofautishe kati ya dai na hao maulama. Dai yeye kazi yake ni kunukuu, kuchukua, mwanachuoni kasema, mwanachuoni kasema, yule kasema, ndio kazi ya dai, mlinganizi. Lakini alimu haropoki kabisa, anafanya istimbatu ya kina mpaka akitoa kitu kinakuwa ni kitu, na kama sicho anakirejea, anafanya tarajui.
Haraka sana. Leo Kasim Mafuta aliyekalini muhadhara akasema, jamani natarajaa, nilisema taasisi haramu, hapana, kuna dharura ya kubalika kisheria. Nimeshasikia kuna siku alika muhadhara huo. Kimya. Sasa hawa watu tunao. Na si hivyo tu, alikuja na fikra ya kukataa elimu za mashule. Hamwezi amini ndugu zangu watukufu Waislamu, kuna watu walikuwa wako chuo kikuu, huko mwaka wa mwisho amalizie kozi yake ya udaktari. Huyu akimaliza udaktari huyu atakuja kuwatibu Waislamu, awe Bombo, awe Makorora, awe sehemu yote ndani ya nchi hii. Katika atakao watibu kutakuwa na Waislamu ndani yake. Na wala sio kosa pia kumtibu hata asiyekuwa Muislamu tu, sio harbi, si tatizo. Lakini akawajaza fikra vijana wale, kwa sababu nao hawakulelewa malezi ya kidini, akawajaza vichwa vyao, vijana wakaacha vyuo. Wakaacha vyuo. Leo mnajua kama Kasim Mafuta na Nasari, sijui mwajua, hamjui eh? Basi nawaambia Kasim Mafuta ana Nasari School ipo. Kuna mpambake mmoja asema hapana, sio yeye alioanzisha, ni akina mama wamemuomba. Sasa yeye kumbe kina mama wamemuomba, na yeye akafanyaje? Akaruhusu. Man wafaqa faala, atakayeafiki jambo huyo naye ameshiriki. Sasa ameanza na nasari, mashule yatakuja pia. Sasa hawa ni aina ya walinganizi ambao matakiwa mwatambue, mwafahamu, mwajue. Jamii ikiwa na walinganizi kama hawa, siku zote itabaki kuwa katika hasara. Kuna watu mnajua kwamba walivunja mativi yao, mnajua hilo. Alipokuja na msimamo kwamba picha haramu, kuna watu walivunja mativi shekhe, miskrini ile mikubwa mikubwa ya thamani, piga shoka mbele za watu, imani imepanda. Kasim kasema, mlio mmesikia fatwa yake ya TV. Hawa ndio walinganizi. Sasa sijui tuweke kundi gani. Kuna mengi ya kusema kuhusu hawa watu, lakini hutuba mtanisamehe, tutaandaa mihadhara maalum ya kuwazungumza hawa watu, tuzidi kuwabainisha katika jamii, jamii wafahamu na iwaelewe na iwajue kwamba ni design gani na wanataka nini na wanatafuta nini. Lakini kikubwa kinachogombaniwa ni ukubwa na utawala. Ukubwa na utawala ndio shida, ni hicho. Kwa maana sisi watu watawala, tuwe na mambo yetu, tuwe na majambo yetu. Kwa hiyo watu wakajificha nyuma ya pazia ya dini. Sasa pakitokea watu wakimwaga, wakiweka taa huko nyuma, wakionekana, watatafuta chochote kingine wanakwenda kujificha ili wasijulikane, wasitambulikane. Wana taasisi, wana wanachama, wana katiba na wanaendesha mambo yao safi. Lakini ugomvi katika taasisi ya Answari kuna jambo. Allah tuongoze katika haki na njia iliyonyooka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayi'atina wa tawaffana muslimin wa hasharna ma'al abrar. Allahumma ihdina ila al-haqq ila tariqin mustaqim. Allahumma ihdina ila al-haqq ila tariqin mustaqim. Allahumma ihdina ila al-haqq ila tariqin mustaqim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa aqimus salah.